Unajifanyia self evaluation, self examination. Kumbuka tunazungumzia developing the leader within. Inaanza kwanza kwa kujihoji pia maswali magumu ya maisha. What am I really capable of doing? Hivi mimi naweza kufanya nini kweli? Hivi watu wameshaniambia uwezo wangu ni nini? What am I really capable of doing? What are my gifts? What are my talents? Ameondoka yule mpenda watu, ameondoka yule mwana mapinduzi, ameondoka nani huyo? Yule mwanazuoni mkuu aliyepata kuishi Zanzibar. Ameondoka yule mtu ambaye aliwapa watu sababu ya kuendelea kuishi. Nani huyo? Yule bubu wa Mwembe Chai au Kiembe Samaki au Barokuu. Unataka watu waseme nini ukienda Jongomeo njia marahaba? So therefore, to become alive and to live is to search for meaning. Unatafuta maana. Wakati mwingine unajiuliza, kwa nini niko chuo kikuu? Hivi nasoma hii degree au nasoma hii diploma, nikisha kumaliza then what? Nikisha kumaliza iweje? Au nikishapata kazi iweje? Why am I here? Watu ambao wamekwisha kufanya mambo makubwa duniani, you start to deliver thoughts. Kwa hiyo vitabu vingi hapa nilianza kudevelop manuscript nikiwa niko chuo kikuu. Now if you are going to have a legacy, if you are going to have a place in this world, kuna vitu you must be able to do them now. Now is the ideal time. If you think you have understood something, see if you can write about it. Kama unahisi kuna jambo umeshaanza kulielewa, anza kujaribu kuliandika, uone kama unalielewa barabara. Na kama kuna jambo unahisi umeanza kulielewa, jaribu kuona kama unaweza kulielezea taratibu taratibu at your level. Very, very important. So, haya ni baadhi ya mambo ambayo ningependa tuyazingatie today for the sake of time.